Kromosomu imeumbika, ziko mbili mbili. Ziko mbili mbili kwenye science. Chromosomes ziko mbili mbili. Especially chromosomes za sex ziko X and Y. Mwanamume ana chromosome mbili na mwanamke ana chromosome mbili. Na hii si kwa binadamu peke yake, wa mimea pia, of course wanyama, mimea, mpaka viungo vidogo vidogo vilivyokuwa na hai, kila kinachokuwa na hai kina chromosome. Hizi chromosomes mwanamume zake ni XY, ni pairs mbili lakini XY, na mwanamke ni XX. Wa khalaqnakum azwaja, ndio inaanzia hapa, mliumbwa wawili wawili. Hizi mbili hizi ndio zina determine sex ya yule mtoto. Mwanamume ana X mbili, ana X na Y, mwanamke ana X na X. Katika kukutana za mbegu ya mwanamume na yai la mwanamke, mwanamume akiwa atatoa X, mwanamke zake zote ni X, basi yule mtoto ni wa kike. Kweli urongo? Na kuwa ni XX. Na mwanamume akitoa Y, mwanamke lazima atatoa X tu yeye, maana ana X mbili, itakuwa XY, itakuwa ni mwanamume. Arrijalu qawwamuna 'ala nisa, inakuja hapa pia. Yule baba ndio ana uwezo wa kudetermine mtoto yule wa kike ama wa kiume. Uwezo huo anao tu katika maumbile, lakini hana control kuwa yeye anaamua mimi nitatoa X leo na kesho nitatoa Y. Hana hiyo control. Kwa mfano mume wako, wewe umeolewa na mume wako mwaka wa 4 sasa, wazaa watoto wa kike tu peke yake, watoto 4 5 wa kike. Mume wako anakuambia wewe bwana, inaonekana kwenu una damu ya kike tu. Ikiwa hujui leo, kuanzia leo wajua, mwambie wewe ndio unatoa X, wewe ndio unatoa Y. Ukiwa wataka mtoto wa kike, wa kiume, toa Y, nipe Y, mimi nitakupa X yangu, no problem. Mmenifahamu?